Hakuna uwajibikaji. Watu wanafanya haya mwaka nenda, miaka rudi, wako pale pale, hakuna hatua zinazochukuliwa. Kwa hivyo lengo na madhumuni ni kwamba baada ya kupata tatizo ni nini, baada ya kukubali tatizo tunalo, sasa tunatafuta ufumbuzi kwa kujenga mifumo ya taasisi zetu, kwa kujenga weledi wa watendaji wetu, lakini tatu, kwa kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na matatizo haya. Fedha nyingi zimepotea, fedha nyingi zimeibiwa, wako wengine wamekiri, lakini bado hawajachukuliwa hatua. Ninachoweza kusema leo ni kwamba tutachukua hatua madhubuti, tutaondoa tatizo hili serikalini. Na mimi nataka niahidi kwamba tutazijenga upya taasisi zetu, ikiwemo taasisi inayopaswa kuchukua hatua baada ya kupokea ripoti ya mkaguzi mkuu. Taasisi kubwa inayopaswa kuchukua hatua ni ZAECA. Nafurahi kusema na nichukue fursa hii nimshukuru na nimpongeze mtendaji mkuu wa ZAECA ambaye ameamua kujiuzulu baada ya kumtaka ajitathmini. Kwa hivyo ameona udhaifu uliokuwepo na yeye kama mtendaji mkuu amewajibika ili tuweze kupata timu mpya itakayoweza kufanya kazi. Mimi nataka nikuahidini, tutaijenga ZAECA. Tutaijenga ZAECA kwa watendaji wapya, kwa kujenga mifumo ya ZAECA ili iweze kuwa endelevu, isiwe leo aliyekuwepo ndio anatupa matokeo au hatupi matokeo. Lazima tujenge mifumo ili iwe endelevu. Lakini nataka nikuhakikishieni kwamba fedha zote za serikali zilizopotea watu watawajibika. Lakini ziko taasisi nyingine ukiacha ya ZAECA. Kuna taasisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, nayo lazima iwe madhubuti kuweza kupeleka kesi hizi mahakamani.